Lighter, nina G-bag, prison breaker, mi ndio T-bag, kichwa mbaya.
Ladies and gentlemen, karibuni sana Ba Mercy TV. Hapa ndio tunaongeanga story about real life. Leo niko na msanii na atatuambia majina yake, ametoka wapi. So, karibu sana bro.
Asante sana, asante sana bro.
Yes.
So I go by the name wananiita Kushday. Mi ni msanii. Nafanyanga mambo ya kuimba, dance, ku hype hype man. Ukisikia place kunataka hype man wa dance, nitakuja nitachapa show na MC. Ukiwa na event kwako bado mi uchapa hizo mashow zote, anything to do with entertainment.
Wow. Why Kushday?
Kushday, niliona jina yangu naitwa Kush, Kush, yeah. So Kush nikaongezea day. Sasa nikasema si hadi mimi naweza tengeneza siku yangu.
Oh, Kush Day.
Kush kama venye unasikia wasanii kaa Diamond anakuwa na jina ya siku yake ka Simba Day. Simba Day ndo jina nani Diamond, so yangu ikakuwa Kushday.
Okay.
Yeah.
Kushday. Mzaliwa wa wapi?
Mimi nilizaliwa Kahawa West kwa Nairobi.
Hey! Karibu Kenya, karibu Kanairo.
Karibu Kanairo. Nilizaliwa Kahawa West, Nairobi. Yeah, na my mom. Then after miaka kadhaa tukakuja Ocha. Nikakuja nikaletwa kwa my grandmother huko Mukurweini.
Wapi huko sasa?
Mukurweini tu within town place kunaitwa Keroro. Sa huko ndo nimelelewa na my grandma. My mom alipass 2007, so aligonjeka 2006 tukiwa Nairobi.
Okay. Pole.
After kugonjeka sana akaona hatuwezi kaa Nairobi, so tukaacha my dad there, then tukakuja huku Ocha. My mom akapass 2007, then tukaremain na shosho wangu.
Okay. What happened to your mom?
My mom ni ugonjwa, nasikia ni ugonjwa wa kawaida tu, then sijui venye hadi kulienda, ndo nikasikia tu story amepass.
Kawaida tu. Oh, pole pole pole.
By then nilikuwa young sana.
Miaka ngapi?
I was 10 years old.
Ai, hey, hey.
10 years old.
Na sasa kutoka hapo masomo ikaendaje?
Masomo ikaenda, so nilikuwa nasomea huko Kahawa West Mahiga, then nikakuja huku, nikakuja Muhito Primary School inakuanga Mukurweini town.
Yeah.
Huko nikasoma kutoka class, by then nilikuwa I bet class 4, nikasoma kutoka class 4, then nikapelekwa boarding Karatina. After nimeingia class 3 nikapelekwa boarding Karatina. So sasa hiyo masomo nilikuwa nimesahau juu ya stress za my mom, juu nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
So nikakupelekwa Karatina, wakaona sikuwa nasoma. So wakanirudisha kutoka class 3, wakanipea step zingine mbili nyuma, nikarudi class 1.
Ai. Ai. Kushday.
Juu by then hiyo shule ilikuwa na perform sana. After nimefanywa interview hivyo na ni boarding, unaona boarding schools, then wakasema hiyo masomo yako si ya class 3, tutakurudisha class 1.
Ooh.
So 2 years down the line, mi huyo nikatumwa class 1. So nikasoma kutoka class 1 huko.
Yeah.
Senye nilifika class 6 masomo ya boarding tena ikanielemea. So mi nilipotea tu. Lunch time boarding nikapotea. Imagine I walked kutoka Karatina juu nilinyimwa pesa na nini na bursar by then mwenye alikuwa anaweka pesa. So nikatembea miguu kutoka Karatina hadi Mukurweini.
Mukurweini.
Miguu. So nikakuja nikaambia shosho yangu mi masomo ya boarding mi imenilemea. So like sasa nataka shosho lazima angeumwa, angeumwa, angeumwa.
Reaction ya shosho. Hakuna kuji.
Alikuwa ananipiga na kiondo. Ya nichapa na kiondo by then nikamwambia shosho.
Baadaye yuko hai?
Ako uhai na kwanza, ako uhai shosho.
Ah, wow.
Hadi anakonga huku tu within Mukurweini.
Ah, that's great.
So ndo hiyo mi nikarudi ile Muhito bado nilisomea kutoka class 3, then nikarudi huko class 6.
Yeah.
Yeah, so I took over nikasoma huko mpaka class 8 nikamalizia huko Muhito.
Mpaka wapi? Yes.
Then after class 8 nilikajoin high school, nini inaitwa Ngoro Orthodox.
Yes. Yeah, naiona. Okay.
Nikasoma huko kutoka form 1 hadi form 4 nikamaliza. So after I finished nini form 4, nikaenda immediately November nakumbuka 2018 nilienda Nairobi.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikaandikwa job na my cousin, so back in 2018 December. Then nikafanya kazi job ya kuuza beauty, beauty, everything with beauty, Kamukunji.
Job gani? Wapi huko? Ai, Tao.
Tao Kamukunji.
Hey, Kanairo.
Kanairo. So nimefanya kazi Kamukunji kutoka November 2018 hadi 2019 nikaifanya hadi mwezi wa sita. So mwezi wa sita unaona family venye kuna kuongo na ma issues.
Yeah. Yes.
Then nikatoka huko nikaenda nikajoin studio inakuwa Dandora.
Tulikuwa tunafanya na beshte yangu producer fulani alikuwa anafanya field za nini video coverage, na mimi nikaingia kwa photography. So akanifunza mambo ya photography, tukafanya tukachapa kazi kabisa hadi time ya COVID, last year.
Waha.
So nilikuwa nafanya photography. Then sasa hiyo ndo niliona photography napiga wasanii picha. Like tuenda kushoot, tunapeleka director huyo kushoot video za wasanii za ngoma. Nikasema pia mimi naweza jaribu kuimba. So kama mbaya nikajituma kwa music.
Acha kama mbaya mbaya.
So last year mwezi wa 5 ndo nilifanya my first track.
Okay.
Inaitwa Shukran.
Shukran. Hey, shukran ni asante.
Shukran kwa Saja ni gospel. Shukran ni asante. So
Kastanza kiasi.
ati shukran tu kwa uhai, shukran tu na kwa kladi shukran tu kwa keroma shukran, shukran tu, sifa zote Baba mimi nakupa tu, siwezi sahau mimi ni kukushukuru juu hakuna mwingine tu ni wewe juu. Shukran, shukran, shukran zangu ninakupa.
Wa wa. Hey, noma. Sasa after shukran.
After shukran nikafanya. So by then nilikuwa nafanya na work na TV show fulani inaitwa Nuru TV. So tulikuwa tunaenda kufanyisha hype huko na best yangu mwingine anaitwa MC Olano na kwa Nairobi. So hivyo tu tukifanya madance, nikasema nikaconnectiwa na mtu mwingine afanya Royal Media Service Citizen.
Yes.
Akaniambia nikiimba ngoma inaitwa View Sasa na nitaje watu wote wa Royal Media Service, hiyo ngoma atanipelekea huko kwa Royal Media, then watanilipa, like watanipia promotion nikuwe nikiadvert the View Sasa thing.
Yeah. Yeah, sasa ya.
So after nimefanya hiyo ngoma ya View Sasa bado wakanitoka, nikawatumia, then I don't know nini ili happen kutoka hiyo siku, hiyo mtu akaninyamazia kabisa.
Hawakucall.
So hadi wa leo hajai, lakini najuanga siku moja atakuja kunitafuta juu kuna place nafika.
Mpaka wa leo. Kabisa, nakubaliana na wewe. Alafu Kush kutoka hapo.
Kutoka hapo nilifanya my track hiyo View Sasa, then nikaingia nikaacha gospel kiasi, but sijaiziacha, nikaingia kwa industry sasa, nikapata collab. Sasa hiyo zilikuwa single, nilizifanya nikiwa solo hizo mbili za kwanza, but so my third track nikafanya na maboy mtaani huku anaitwa Afisa na mwingine, so inaitwa Mathoka.
Hey, Madhoka, stanza, stanza, stanza.
Mathoka, Mathoka.
Mbogi mbaya si madhoka, makali tunashukisha ya mogoka, kuvunja mawalenje na kutoka.
Mathoka, Mogoka na kutoka
Madhoka, sisi ni madhoka, madhoka mbogi mbaya si madhoka.
Mathoka. Inaitwa Mathoka.
Madhoka.
Na hakuna ngoma yangu inapendwa sana.
Kabisa.
Mi hadi watu walibadilisha jina yangu, watu wengi wananitanga Mathoka.
Madhoka means what? Ni kuharibika ama ni nini?
Mathoka means kichwa. Unasikia watu wakikuita wakisemanga wewe ni kichwa mbaya. So nikaona acha tuiite na Kikuyu saa Mathoka ni kichwa mbaya. So unafanya vitu extraordinary. Kuna beshte yangu anaitwa Benuel Mwangi anakuanga bado wa Ocha kwetu. Huyo ndo alikuwa ananiita Mathoka sana. So nikaona hii Mathoka naweza fanya ikuwe wimbo.
Yeah.
Na watu kwa industry before uandike ngoma unatoanga idea ya title kwanza. Title ndo inakupeanga lines za ngoma yote.
Yeah, sure.
So nikaona acha tu come up na hii jina extraordinary yenye watu watataka kujua Mathoka ni nini.
Yeah. Yeah. Ni nini?
So lazima waende hiyo wimbo wajaribu kusikiza, wajaribu kuconnect.
Yeah.
So hivyo ndo nilifanya, nikaita ngoma tu Mathoka.
Okay.
Mathoka, yeah.
Then after Madhoka.
After Mathoka, so nikafanya ngoma inaitwa Mali, then Firirinda Hip Hop Remix.
Hii Frida moja.
Firirinda, tamani Firirinda.
Firiri firirinda firiri.
So nikaiva hiyo Firirinda, chorus ni ya Firirinda hiyo ya Kikuyu.
Yes.
But nini bass nikaweka za nini za modern, hizo za Kiswahili, Kizungu kuchanganya hivyo.
Yeah.
So ni love song.
Yes.
Nikafanya na manzi fulani hapo anaitwa Diana Wairimu, Diana the Stray, huwa na act na akina Henry Desagu hivyo. Na hiyo ngoma ikanifurahisha. But kuna ikanakuwa na feelings like kuna watu wanasemanga hiyo ngoma huwaguza juu ni love song. So hiyo ndo love song yangu ya kwanza nilifanya.
Na Kush Day anaibaga ni gospel ama hizi za dunia?
Lounge.
Let me call it za dunia.
Uko flexible, so na flex na zote. So naweza imba gospel, naweza imba secular. Kulingana na unajua nowadays tunaimba ngoma Juu ya attract more viewers.
Yeah.
Like watu sahii unajua mayouth ndo wanapenda hizi ngoma za urban, hizi masecular. So tunajaribingi kujimarket na hizo.
Sure.
So juu the moment kuna siku saa yenye nilikuwa nafanya nini gospel, kuna scenario ili happen ikafanya nikaa nitachukia ngoma za gospel.
Yes.
Juu niliitwa kuna church na sitataja ni gani, wakaniita mayouth wakiwa na event yao ya rally afternoon, wakaniita niwaperformie.
Yeah, please. Yeah.
Then nilienda huko na madancers wangu nikawafanyia performance kutoka saa 8 hadi saa 9:30 hapo.
Yeah.
Hao watu hadi za chai hawakunipea.
Wacha.
Hawakunipea hadi za chai. So like nikaona, alafu then after nikaitwa kwa club kufanya ngoma kwa klabu, they paid, like walinipea pesa hadi mimi nikaona so kwa klabu, kwa church they don't.
Kwa club sasa, lakini kwa church they don't. So kuna watu Kush, ukienda kwa church ama church zingine hawapatii wana youth, especially tuwekewe ngoma pale ucheze.
Hawapati hizi.
So tunaweza ambiaje? Juu tunapoteza wana youth, it's for sure.
Tunaweza waambia mnawapoteza, mnawapoteza, mnawapoteza sana.
Tunapoteza nani? Yeah.
So kaa ni huyo youth ako hapo na we na nyinyi ni maelders wa church, so patia hawa mayouths hiyo ni chance.
Yeah.
Kan huyu we ni msanii, umepatia chance tu waimbe.
Yes. Yeah.
Now you never know about the future of that nini youth. Maybe anaweza imba hivyo apate amepaa. Mimi nilijituma.
Kabisa.
Juu hadi kitambo watu wako wanasema unaweza imba, sasa unaweza imba nini? But mi nikawa prove wrong, I can do it.
Yeah.
So the first audio nilirecord, so hadi nikapeleka kwa familia, wakasikia naweza imba.
Hata baadaye nilikuwa nataka kukuuliza. Sasa ukienda hii madhoka na hizi yote, familia inasema aje?
Familia, so hawezi kosa
Asema hii wazimu hii ama
hawezi kosa watu wenye wanasema like wata criticize waseme like fanya gospel.
yeah. What a criticize.
But nikawambia mi gospel like sana nafanya music juu nataka inipeleke place, so naifanya ikiwa passion na bado ikiwa business, unaona?
Sure.
So kaa naimba hizi ngoma hazilipi, suacha nijaribu zenye zinaleta kitu kwa mfuko.
Yeah. Sure.
Yeah.
Na tena kuna mwana ako pale lakini anashindwa nitaanzia wapi? Maybe ako na mistari lakini anashindwa nitaanzia wapi? Unaweza kumadvise aje?
Mi naweza kuadvise hivi, venye tu unatembea mtaani unapata na mayouth hapo wakiwa wameketi, enda ukawaimbie, enda uwaimbie.
Yeah.
Unaweza pata mtu ako hapo akusikize, asikie uko na talanta, akupeleke studio. Juu hadi mimi ndivyo nilikuwa najaribu kuambia watu nipatieni thao 5 hivi niende studio ni record. So mi nilienda tu nikaimba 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 kwa studio hiyo studio yenye nilikuwa nafanya kazi, wakasikia huyu ako na kipawa. So kaa haujapeleka kipawa yako kwa raia huko nje, so unanyamazia ndani tu nayo, like auendangi ku exercise kwa watu huko nje, au watu you never know wanaweza kupeleka mbali. Enda ukawaperformie wewe.
Yeah.
Kuna mtu ataguzwa.
Wakati unatengeneza mambo ya dancers, mambo ya wimbo, kuna warembo naonanga kwa video yako.
Kuna vijana.
Hamkuangi na afya na hutu tusichana?
Pia sometimes
Kwani kunaendaga aje hapa?
kuna lazima vitu zi happen. Unaweza pata like umepatana na manzi hapo amekuja tu, unajua hadi wao inakuwa biashara yao ni mavixen, so they come and vixen in your videos, then you pay for the service.
Yes. Yes.
So si haikwangi free, saa labda upate beshte atajitolea tu, but unalipianga.
Okay. So it is not free. Haya. Yeah.
Kuna mavideo ndo kazi yao, like they vixen wanalipwa.
Yeah.
So sometimes unapatanga ama vixen wameweza kukufeel
Yeah. Hey!
hadi so haikosangi hiyo, but
Okay. Uko na mtu? Uko na modo? Or are you dating, by the way?
sahii no, I am not dating. Like
Hey, what if it will come a time for you to date? Kushde anataka mrembo wa aina gani?
mimi nataka mrembo hata nikubali venye niko.
Eh?
Mi najaribu kuambia hivi, unaona tuna like si tunaimba ngoma kaa za love song hivi, so mrembo wangu hamtaenda na yeye akuwe vixen kwa hizo ngoma zote.
Yes. Sure.
Like so lazima utafute mrembo mwingine huko nje akuje a vixen kwa ngoma zako, na lazima mu act ni kama mnapendana kwa ngoma na huyo mrembo mwingine.
Yeah.
So nataka manzi mwenye atanikubali aonange tuki vixen na mademu wengine hata feel hana feelings, so anaelewa, anaona huyu bwana wangu ni kazi anachapa, asishindange akicomplain kucomplain kucomplain juu ya kuniona na mademu maybe wengi huko, maybe au ni mabeshte ama au tunajuana juu ya biashara.
Hana ma feelings as in, yeah. Yeah.
Fine. Kuna kitu umekuwa ukifanya nowadays, mambo ya loyalty and switching off the phone and blah blah.
Switching off the phones, yeah, loyalty test.
Hii kitu, how is it? Iko aje?
Siku hizi tunataka kusanitize the streets. So tulikuja kugundua watu wakidate hivi kuna kuchezeana, wanachezeana sana. Na unaweza pata simu yako sahii mrembo wako kuja kuombe simu hautampatia juu ya kuna watu wengine, warembo wengine unaenda kuongea na wao. So tukaamua lazima tu sanitize the streets, lazima tufanye watu waache kuenda wakidouble deal, kudouble deal, sababu sometimes unaweza pata mwenye una date like anakufeel, ako na feelings zako na ni true ones, na atakuja kurealize when it is too late unamchezea.
Yes. Yes. Sure. Yeah. Yeah.
So tunataka kuondoa hiyo yote. So tunataka watu wa remain kuwa loyal to each other. So kama couples mna date, remain kuwa loyal.
Yes.
So ndo maana tuna approach hivi mtaani mkidate hivyo tunakuja tuna convince. Unaweza taka kujua mchumba wako kaa na kucheza. Hivyo ndo sasa tunafanya.
Na kuna show moja umecheza Lil karibu kiumane.
Karibu kiumane, tunaona madrama, drama zina happen.
Wacha.
Unapata mrembo wako na unampatia kila kitu hadi hiyo simu ni wewe umemnunulia, lakini ako na guts za kuenda kuongea na mwanaume mwingine. Unapata hadi wengine wanapigana, so tunazima kamera kwanza wasipigane kwa kamera.
What?
Unapata vitu zina happen kwa hizo madrama, wanapigana hadi wana karibu wavunje masimu. Wanaachana hadi wanaachana.
Hey.
Vitu zina happen, drama.
Okay. By the way, I like your effort. I like your effort.
Thank you, thank you very much.
My bro, I like your effort.
I appreciate.
Now, Kush anajiona wapi maybe 5, 10 years to come? Anajiona wapi? Akiwa wapi?
5, 10 years to come, nataka jina yangu watu wasemange, nikuwe nikiinspire watu.
Yeah.
Like watu wakilelewa hivi wasemange mi nataka kusikiza tu ngoma za Kush. Like saa nimeguza watu wengi, nataka kujituma kwa worldwide.
Yeah.
So hadi nikuwe na watu wanasikiza ngoma zangu wakiwa Amerika hivyo. Kila place dunia, kila dunia ukienda kwa kila nchi unasikia jina yangu inajulikana, Kushday, Kushday.
Yeah. Kush Day.
Hivyo nataka kujituma, kujimarket hadi nijulikane, ngoma zangu zikuwe zikichezwa kila mahali, naitiwa mashows, kila siku ikuwe showtime, showtime,
Kabisa. Yeah. And the most amazing thing ni kuinspire watu. Kwanza hiyo wana youth, naomba tu inspire them, inspire me.
kuinspire watu, kuinspire watu, inspire. So nikaa public figure usemange venye na Kush anafanya, youth mwingine anataka kufanya hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kaa ni wimbo ameimba wimbo inakaa hivi, so na inspire, naguza.
Yeah. Yeah.
Na mimi na nataka nifungue foundation yangu yenye nitakuwa niki sign in artists.
Yeah.
So kaa nikisikia uko na kipawa, mi nakuja huko mtaani nasema nimekulipia ngoma hivi, kaa uko na talanta, juu mi nataka ku nurture talents.
Yeah. Yeah. Sure.
Yeah.
Nikiangalia kichwa naona
Unaona dread.
hii fashion yao ni nini baba? Hey.
Mi huwa msee wa styles, like napenda styles.
Yeah.
Unajua music nowadays, kenye watu kuna watu who watch videos za ngoma juu kulingana venye unakaa.
Yeah.
So kuna watu wanapenda styles za hair. By the way, napenda dread sana.
Hakuna, haujai mistake wanasema either hii ni Mungiki, hii ni gay, either haujai mistakiwa.
So kuna huku wa mama ocha ushago kukosangi hivyo.
Yes.
Lazima ukuwe na mama atakuona hapo aseme huyu venye anakaa, lakini kunalingana venye unajiportray.
Yeah.
So hizi dread zinataka maintenance.
Kumaintain ni gharama.
Ni gharama, so hauwezi kaa nazo.
Sio kitu naenda unasokota.
Si kusokota tu, lazima uzipeleke kwa fundi doctor wa dread afanye retouch. So the more hauendi kufanyiwa retouch, zinapata growth, zinakaa za wale wa rasta, zinakaa uchafu.
Yeah. Yeah.
So lazima na hauwezi osha. So unapeleka kwa saloon, unatengenezwa na mwenye anafanyanga nini retouch.
How long?
Kunalingana na pesa mfuko yako, hadi kuna watu wanaendanga pa week, unaenda once ama wiki mbili, lakini unafaa kuenda wiki mbili mara moja ama pa mwezi unaenda mara moja.
Hey. Okay, kabla tumalize, kuna watu wamekusikia na wasaidie na mahali wanaweza kupata, that is kwa Facebook, Instagram kama iko, that's Twitter, namba yako ya simu, and finally wapatie your YouTube channel.
Okay, so mi ukitaka kuni reach out unaweza nipitia Instagram.
Yes.
Instagram naitwa kushday underscore, kushday underscore. So KUSHDAY, Kushday ya d d mwisho, so zikiwa zimeshikana Kush na d then underscore.
Yeah.
Facebook unaweza nipitia Kushday, Kushday. Nini YouTube unaweza kuja Kushday. Then kama unataka mambo ya music na unataka mtu anaweza kusaidia aende kwa show studio akupeleke, Unaweza nipitia through 0705 366 215.
Yeah. Kushde, wewe uko na watu wenu na uko na sisi na uko na madancers, uko na madirectors.
Niko na madancer. Niko na director by the way, niko na director wangu wa kipaa sana aitwa Morris the Giant. Ni yeye hunishutia video zangu na napenda kuimba juu ya venye anashutingi ngoma, na nikiona hii ngoma natamani kutoa ingine.
But then nilimterview huyo jamaa.
So
He's a good guy and a very humble guy.
good guy, a good guy. So ananifanyia kazi mzuri na mi nikiadvise watu huko mtaani.
Yeah.
So kama ni msanii, tafuta mtu anaitwa Morris the Giant.
Yes. Yes.
Huyo anakudirectia ngoma poa, hananga mambo mingi, makoro hana, so anakutolea ngoma ni kani yake ama ni kaa we ni brother yake.
Hana ile makoro. Yeah.
So nampendea hiyo.
Na sio expe.
Sio expensive jo, like ni understanding.
Yeah.
Ukimu approach tu atakuelezea hii bei kulingana na location na kulingana na budget yako.
Yeah. Sure. Sure. Sasa hawa watu wote kuna kitu moja hawajui mambo ya Kushde. Waambie. Waambie.
Siri moja hajui kuhusu Kushde.
Yes.
Kushde ni mtu wa watu. Na napenda watu sana. Napenda watu. Mi napenda mtu ana appreciate kazi yenye nafanya. Hiyo ndo hajui. So mi nikipata hapo mtaani una appreciate kazi yenye nafanya, mi heri hadi nikope niende niku treat.
Ah, wow. Ladies and gentlemen.
Umesikia hiyo tu ndo hawajui.
Yeah. Sasa tumeshukuru Bwana Kushde, asante kwa kukuja kwa Ba Mercy TV na we are going to support you as you still support us.
Karibu. Okay. I will.
Watu ni kusaidiana.
Watu ni kusaidiana.
So na tunakuombea all the best. Tutakuita tujue progress yako.
Progress.
Endelea kusaidia wasanii wengine wainuka kama wewe.
Asante.
So God bless you so much.
Thank you very much.